Ugonjwa wa ukimwi uligunduliwa mara ya kwanza mwaka 1980. Uliua watu wengi kwa kasi ya kutisha na wengi waligunduliwa na ugonjwa huo walisubiri kufa tu, kwani palikuwa hakuna tumaini lolote. Miaka kadhaa baadaye, baada ya kugundulika dawa za kupunguza makali yani ARV, tafiti zilionyesha kwamba mgonjwa asingeweza kuzidi miaka 20 baada ya kuambukizwa. Kama hata kufa kwa matatizo ya ugonjwa mwenyewe, basi atakufa kwa madhara ya dawa hizi kama kuharibika kwa maini, figo na kadhalika. Siku za hivi karibuni mambo yamebadilika kidogo, ambapo tafiti zinaonyesha kwamba tofauti ya mtu mwenye virusi vya ukimwi anayekuwa navyo miaka 13 tu, kwa maana wengi ni kwamba kama mtu ambaye hana virusi anaishi miaka 73, basi mwenye virusi anaweza kuishi miaka 60. Hesabu hii imeletwa hivi kulingana na kutofautiana kwa urefu wa maisha kwa nchi tofauti tofauti. Mtu mmoja kutoka Ureno kwa jina la Miguel amekuwa binadamu wa kwanza kufikisha umri mkubwa sana akiwa na virusi vya ukimwi. Miguel aligundulika na virusi vya ukimwi miaka 16 iliyopita akiwa na umri wa miaka 84, na kwa wakati huo vipimo vilionyesha kwamba alikuwa ameugua kwa muda mrefu kabla bila kujua, kwani alikuwa kati ya hatua ya tatu ya ugonjwa huo. Wakati anagundulika na ugonjwa huo, kulitokea mvutano kati ya madaktari kama kweli dawa zingemsaidia, kwani umri ulikuwa umeenda sana, lakini baadaye madaktari waliamua kumpa dawa aanze. Miguel anasema ile ilikuwa kama bahati, kwani dawa hazikuwahi kumsumbua na sasa amefikisha miaka 100 akiwa na ugonjwa huo. Miguel anasema kwamba hajawahi kuacha wala kuruka maamuzi ya dawa tangu alipogunduliwa na ugonjwa huo. Kwa sababu ya unyanyapaa ambapo bado anaendelea dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, Miguel hakupenda sura yake iwekwe hadharani, kwani pia jina lake alikutajwa kokote. Historia hii inatoa mwanga kwa jamii yetu ya wagonjwa ambao sio wagonjwa wa ukimwi kwamba kuna matumaini makubwa ya kuishi miaka mingi na kumeza dawa kwa wakati, njia bora ya kufika huko mbali sana.